Assalamu alaikum, karibuni tena katika chaneli yangu. Kama ni mgeni, usisahau kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare na marafiki. Pia usisahau kubofya kengele hapo kando ili uwe wa kwanza kuona video yangu yoyote nitakao posti. Leo nimeweza kuwaletea namna ya kuandaa na kutengeneza juisi tamu ya passion. Karibuni sana, ungana nami ili muweze kujifunza kwa pamoja. Mahitaji yangu ya leo ni passion nimetumia kilo 1, sukari nimetumia robo na maji nimetumia 500 ama mils 500. Katika jagi nitaweka passion zangu kama hivyo mnavyoona katika video. Nitafuatia kuweka sukari. Mimi napenda kusagia passion na sukari moja kwa moja, ila kama haupendi utaweka passion alafu utafuatia kuweka maji. Na ukishamaliza kusaga utachuja, kisha utaweka tena juisi yako katika jagi na kuweka sukari, kisha utasaga. Lakini mimi napenda kutumia njia simple. Na baada ya kuweka mahitaji yangu nitaweka katika mashine, kisha nitaweza kusaga. Sitoisaga sana, nitasaga tu kiasi. Nitakapohakikisha kwamba imesagika vizuri, nitachukua bakuli, nitaweka na chujio, halafu nitaanza kuchuja juisi yangu kama video hapo inavyoonekana. Nitachuja mpaka nimalize yote, na baada ya kumaliza kuchuja juisi yangu, hayo makapi yalobaki katika chujio nitaweza kuyatupa, sitoyasaga tena. Na hata kwako pia nakushauri ufanye kama ambavyo mimi nimeelekeza hapo katika video hiyo, kwa sababu ukisaga tena kwa mara ya pili juisi yako itakuwa ni nyeusi, itakuwa ina makapikapi, yani haitokuwa juisi ya pasheni ambayo ni nzuri sana kama ya kwangu hivyo. Na nimeshamaliza tayari kuchuja, nitachukua jagi, nitaikoroga kiasi, halafu nitaweka juisi yangu katika jagi mpaka imalizike yote katika bakuli. Nitamimina katika glasi, kisha nitasave mezani kwa ajili ya kupata kimiminika cha juisi yangu ya passion tamu. Natumai mtaijaribu hii recipe hatua kwa hatua. Mpaka muda mwingine, bye.